Mmoja hadi mwingine, wale wachezaji wale maingizo mapya, kwa sababu lengo letu ni kwamba tumewaona kwenye mitandao lakini bado hatujawaona live. Tunataka tuwatambue mmoja hadi mwingine na uwezo wao binafsi wa mmoja hadi mwingine, ndicho tunachokitamani sana kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Usajili gani ambao unatamani sana kuusikia na kuona live?
Kwa kweli moja kwa moja mimi moyo wangu umeridhika sana. Kwanza naanza na huyu Simba mweusi. Simba mweusi.
Black Lion.
Simba mweusi. Lakini na kaka mkubwa pale Neo Maema. Yaani katika vitu tunavyozungumzia nikimkosa Simba mweusi, Neo Maema nikamuona, moyo wangu unaweza ukawa ni sehemu ya furaha sana. Ni usajili hizo tu. Muhimu sana. Wapo wengi lakini kuna wale vipenzi vyangu nasema kuna Neo Maema, kuna Simba mweusi. Na kuelekea kwenye mchezo wa kesho natamani sana niwaone wakifanya mambo makubwa zaidi.
Sawa sawa. Barbara Gonzalez amerejea kwenye bodi ya wakurugenzi. Aliondoka akiwa CEO, sasa ni mwenyekiti, amini ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi.
Mjumbe.
Umelipokeaje hili?
Kaka, kwanza hili nimepokea kwa mikono miwili na kwa furaha zaidi, kwa sababu unapozungumzia watu wa michezo ni pamoja na kina Babla. Wale ni watu wa mchezo, lakini wamekuja kwa wakati mwingine tena, wakati ambao timu imeshakaa kwenye msimamo mzuri. Ni tutegemee mazuri zaidi sana kutoka kwao, kwa sababu wachezaji, timu ni nzuri, bodi itakaa vizuri. Ni swala ambalo tunakisubiri ni matokeo mazuri tu, hakuna kingine tena.
Mna imani msimu huu?
Yaani sio kwamba tuna imani, tuna uhakika. Tukisema tuna imani, tuna uhakika na huu msimu tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Makombe anarudi?
Yaani sio kwamba tunachukua yote mfululizo, tunachukua mfululizo kaka.
Mmejipanga vizuri kabisa.
Tupo vizuri kutoka nje mpaka ndani, yaani toka nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Tupo vizuri.
Wapinzani wenu wamekuja na slogan tunapiga kichwani tu. Wana Mbeya mmejiandaje kupigwa kichwani wanasema?
Sisi mfumo ni ule ule. Wao sio wamesema wanapiga kichwani, kichwa tumeshawaandalia. Wajiandae kukipiga kile kichwa ambacho wao wamejiandaa kukipiga. Kishaandaliwa kabisa kichwa. Wao waje tu kwa staili ya kupiga kichwa. Ila sisi kichwa kimeshaandaliwa na kipo tayari kwa ajili ya kupigwa kutoka kwao. Yaani tunapokea kile kichwa ambacho wao wamekiandaa kupiga. Japo kama alivyosema msemaji mkuu amesema wanachokuchanganya ni kimoja. Wamesema kichwa, sasa tuelewi kichwa wanachokisema wao ni kipi. Kwa sababu vichwa ni vingi, ni kipi ambacho wao wamekusudia kukipiga? Kwa sababu tumejiandaa kupiga hicho kichwa, tunawasubiri.
Mmekuja wangapi kutoka Mbeya mpaka sasa?
Mpaka sasa kwenye gari yangu na watu kama 56.
56.
Kwenye hii gari tuliofika sasa hivi. Lakini nimesema tuna gari zisizopungua 12. Achana na hii. Kuna zote zimetoka Mbeya.
Hizo zinatoka Mbeya. 12.
Ninaposema hapo kuna gari kutoka Kyela zipo 2, kuna gari kutoka Mbeya mjini pale zipo kama gari 7, lakini kuna gari 2 tena kutoka Mbalizi kule pembeni, lakini kuna gari 2 pia kutoka Tunduma, kuna gari 2 kutoka Chunya Makongolosi. Na hivi kuna gari nyingine inafuata kutoka Makongolosi ilikuwa nyuma yao, lakini niseme ni gari ya 3 kutoka Chunya, wilaya ya Chunya. Kwa hivyo nakuhakikishia kwamba hapa kama sio mikoa mingine yote, basi huu uwanja utajazwa na watu wa Mbeya.
Bana, mmekata kwanza tiketi? Tunajua tiketi zimeisha.
Kaka, muda mrefu sisi tupo makini, tupo makini, tushakata tiketi, tushakata kaka.
Zimeisha, lakini unajua mapema kabisa.
Hapa nakwambia, hapa kila kitu,
Eti kweli mmekata mzee? Kweli.
kila mtu hapa alipo ana tiketi.
Mapema kabisa ndugu yangu. Shamaliza. Bana, neno moja kwa mashabiki zako ambao umewasha kule Mbeya.
Basi mimi niseme kwa bahati mbaya hii wameikosa, basi wajiandae na dabi. Mimi nawaambia hii ya leo wameikosa, lakini wamekosa uondo, lakini kwa sababu wametoka Mbeya na wana Mbeya watu wanapenda, ni watu wa michezo, ni watu wa mpira sana. Ni waahidi kwamba naomba kwa bahati mbaya kuikosa hii, najua sio mapenzi wao kwa kulizika, basi wajiandae na dabi kwa sababu tarehe 16 tuna jambo letu pale.
Tarehe 16 mnacheza tena, mtarudi?
Tuna hapa sisi ni nyumbani, sio tutarudi.
Yaani mnaondoka hapo au mnabaki mnaondoka?
Yaani ilipo Simba na sisi tupo.
Mkimaliza tamasha lenu mnarudi Mbeya au
Na tunarudi tena, tukishafika Mbeya tunarudi tena kuja kumalizia kiporo. Toka tumeacha kiporo hapa.
mara 6 mfululizo wanawaambia wanakwenda kuwafunga.
Hizo ni story kaka. Ni story. Na story huwa hazidumu. Subiri tarehe 16 utatuambia wewe.
Shukrani sana.
Asante. Asante.
Potea ndani ya misimu mitano inarejea ndani ya klabu ya Simba. Naam.
Katika usajili vipi? Msajili gani ambao unakufurahisha na unatamani sana kuiona siku ya kesho?
Sajili zote walizofanya ni nzuri. Hasa changamoto ambayo Simba ilikuwepo kwenye msimu uliopita ni kwenye eneo la ushambuliaji. Uwepo wa mshambuliaji kama Jonathan Sowah, naamini kwamba Simba tunaweza kupata magoli mengi kutokana na kwamba tuna viungo ambao wanaweza kutengeneza magoli, tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo muda wowote pasipo kutegemea ule muunganiko wa klabu.
Wanasema wao thamani yao, wapinzani wako thamani yao wanasema ni bilioni 100. Umewasikia?
Nimewasikia lakini siamini kama iko hivyo, lakini kwa sababu ni watu ambao wamezoea kujikweza, lakini naamini kwamba Klabu yenye thamani kubwa barani Afrika ni Al Ahly kutoka Misri. Kwa hiyo ukiangalia kwa kikosi cha watani zetu, siwezi nikaamini asilimia moja kwa moja kulingana na kile walichokizungumza wao. Ile mashabiki wao wataamini hivyo kwa sababu kuna vitu inawezekana hawavijui wao na imezungumzwa vile ili kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao.
Shukrani sana.
Asante. Lakini pia ninaye afisa habari wangu wa mkoa kutoka mkoa wa Mbeya, pia naye unaweza kuzungumza naye.
Tunazungumza naye.
Ya, asante.